Na
Twende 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 twende.
Wewe wivu. Wivu.
Wewe
Mara ngapi?
poa, vipi hali? Namshukuru Mungu.
Ipeleke nyumbani.
Kabla sijafanya chochote, fungua kwa bismillahi nimalize jambo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Basi
Ukitaka kujua kumfunga mtu mara nne ni ngumu, ipeleke kwa nyumbani. Yaani ya kwanza, yaani ya pili, yaani ya tatu, yaani ya nne.
Lete maiki.
Ngoja kama hujasema, naomba kama hujasema jamani, yaani mwanamke atahangaika atahangaika, utampiga kingapi? Kimoja na maibu.
Na maji, na maji. Tunaona aibu. Bodi Yanga.
Hongera sana brother.
Asante sana.
Asante sana brother.
Kimoja cha Simba walibana bana wakajua watatoboa.
Naam.
Imepigwa mpira spana kwichi kwichi tumewafungua. Nzengeli tena goli moja kawatia. Waonte washalala wajui wafanye nini. Waonte washalala wamepatwa degedege. Walisema ubaya ubwela kumbe ubaya ubwele. Hii mipira pididi Simba wote wameliwa. Yanga tuna makusudi kwa tulichowafanyia, kuwacheka tuna budi kimoja wamekalia. Mwananchi piga kelele, Simba wamepoteana hawaelewi dimbani, hadi wanaulizana leo tunacheza tunacheza
Mpiani bwana.
ni mwana
Mashairi mengi bana kabisa ya kwa goli.
Bwana, hii furaha mara nne mfululizo, anapigwa ya kwanza, anapigwa ya pili, anapigwa ya tatu, anapigwa ya nne. Miguel Angel Gamondi, Miguel Angel
Bwana yule yule Maxi Mpia Nzengeli.
Godi, tunaweza
Kila mechi lazima aweke.
Godi, tunaweza tukamtaja kama Maxi Mpia Nzengeli ni bora wa mechi hizi nne zilizopita.
mfalme wa dabi
Mfalme wa dabi, yani ukitaka kumjua mfalme wa dabi yani ni Maxi Mpia Nzengeli. Yani huyo ndio king ambaye ana uwezo wa kucheza dabi na akaweka kambani katika kila mchezo. Tangu kaja Tanzania, yani akisikia dabi tu lazima aingie kambani.
Kama wanabisha waseme. Ni fundi machachali, akili kwenye ubongo, anajua sana boli, umwite Mbappe wa Kongo.
Gode. Tupe tathmini zako ya dakika 90.
Dakika 90, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu kwa kweli. Mechi ilikuwa ngumu japo haikuwa ugumu wake haukuwa kwa Yanga kushambuliwa sana. Ugumu wake ilikuwa ni kumfungua yule mpinzani ambaye alikuwa anapoteza muda. Yaani leo hawakuja kucheza mpira. Leo walikuja kugaragara, kugarauka, wapoteze muda. Lakini mwalimu alianza na mfumo mmoja matata sana. Yaani golini akikaa Djigui Diarra, ukiona kwenye ukuta wake mbele kuna wanaume wawili, basi kama kuna mwimba taarabu yeyote anataka kujisikia kuimba taarabu, atafute chimbo la kuimbia taarabu, ila sio kwenda kucheza mpira kufunga goli. Manake kuna mwimbaji taarabu mmoja kabla ya mechi alisema, yani mimi si ya mama si ya nani, akawa anasema oh, mimi lazima nifunge goli na nikifunga goli sitaki kujua kama pale kuna Sergio Ramos wala kuna sijui Nemanja Vidic.
Amama au Ateba Amama sio ya baba sio au nani. On target anayo.
Ana on target.
On target hajapata.